Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Pia yupo.
Hivi process za kupata ziliwaje na mpaka akakubali kushoot video?
Unajua mchungaji askofu, so mchungaji na askofu au watu
Yeah.
Has billion.
kitu moja, umeelewa? Ndio maana unaona kuna mikutano yake mingi pia mimi huwa nikuwepo. So naweza kusema tunawasiliana. Kwa hiyo hata wakati na rekodi sio tu Bishop Gwajima, pia yuko Mwamposa, umeelewa?
Mhm.
Yuko mpaka watumishi wengi, okay? So niliwasiliana naye na kama ambavyo unajua Bishop mtu poa sana, yani hivyo vitu sio vya kujadili mara tatu. Kaniambia tu njoo, nipo church, nikaenda church tukasimama. Ndio maana tumekihamishia usawa ule wa Ubungo.
Maeneo ya church kule.
Kwa hiyo Bishop akachomoka church akaja road, tukakiamsha mwendo.
Sawa, mara ya mwisho kuna tukio au msala ambao kidogo ulipita kwake. You understand? Na ni mtu wako wa karibu.
Yeah, of course anajua hiyo. Yeah.
Ulimcheki kwenye simu au cha mwisho kuongea naye ilikuwa ni nini?
Kama ambavyo unajua story ilivyotokea, kwanza unaona mimi sikuwepo mjini, okay, safarini, na hata hiyo story pia inavyotokea sikuwepo mjini, lakini niliona hayo matukio, na cha kwanza kabisa ambacho baada ya kuona hizo picha, cha kwanza kabisa tu nilivyoona hizo picha nikajua kwa vyovyote vile askofu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Cha kwanza kabisa nilichojua, askofu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Au kuamini?
Yeah?
Au kuamini kabisa?
No, yani hiyo sio tu kuamini, uhakika wa 100% askofu hawezi kufanya kitu cha namna hii. Yani askofu hawezi kujirekodi. Unaelewa?
Mm.
Sijui akifanya vitu vya namna hii. Ingekuwa ni mtu mwingine ya mtaani nini, ningeanza kuanzia hapo kuelewa, lakini nikajua askofu hawezi kufanya vitu vya namna. Na bahati nzuri yeye mwenyewe akatokea kesho yake akafanya press akasema of course hiyo sio mimi, inawezekana kuna kitu kimefanyika hapo, watu wamefanya vitu wanavyojua wenyewe. Sasa kama ambavyo unajua watu kibao wanakuwa na maelimu ya kufanya vitu fulani fulani, so mtu anaweza kufanya chochote.
Mm.
Kwa hiyo binafsi mimi pia nilivyoona hiyo sikujisikia poa, kwa sababu of course naanza kwa nini kama mtu ana idea ya kubadilisha mavitu, kwa nini asibadilishe watu wa kawaida basi?
Mm.
Unaelewa? Unavyokuja kubadilisha sura au kumweka sura ya mtu kama askofu, wakati unajua kuna mamilioni ya watu wanamfuata nyuma, maana yake nini? Yani unataka kuondoa trust ya watu kwake ili wewe ufaidike nini kutoka kwenye. So haikuwa nzuri, nilijisikia vibaya na nilimtumia message kwamba okay, of course nimesikitika pia kwa ajili hiyo, lakini nikamwambia tuko pamoja, tunaendelea kumwombea.
Okay.
Masanja, nilikuwa nataka uniweke sawa sehemu moja. Unasema kwamba unaamini yule sio askofu, sio? After you saw the video. Perhaps labda ulipata nafasi ya kuelewa ile teknolojia ambayo ilikuwa imetumika. Labda kwa mimi ambaye sijui teknolojia, ningependa unieleweshe as in to why unafikiri yule sio askofu.
Okay, cha kwanza niseme tu kwenye kupitia social media tunaona vitu vingi.
Kwenye mic.
Okay.
Yeah.
Kwenye social media tunaona vitu vingi. Ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna dogo mmoja anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mambo ya comedy. Anaitwa J Mondi.
Yes.
Ukipita kwenye page yake unaonaga vile ambavyo sometimes kuna picha moja ameposti, Zari amekaa sehemu hivi alafu kitu kilichomhagi Zari cha J Mondi.
Mm. Mm.
Okay? So mimi nikiona vile, mimi I know nothing kuhusiana na mambo ya IT.
Ile si picha, sasa kitu kingine ni video.
Kama picha inawezekana, video inawezekana, kwa sababu picha na video zote maisha yake ya moja kwa watu wa IT, okay?
Yeah.
So they can do anything. Chochote, yani mimi sina mjadala kwenye hiyo. Unless otherwise kwa sababu issue iko polisi, then wakiprove kwamba no, hii haijaeditiwa, tutajua cha kusema kuanzia hapa. So far chochote kinawezekana, yani kubadilishika vile inawezekana kabisa.
Okay. Okay, sawa.
Sawa, mimi nimefurahi kuona Masanja ameliongea kama mtu wake wa karibu.
Mm.
Kishujaa. Mtumishi. Yeah, this is real.
Of course. Yani kwa sababu hivi unajua kabisa, yani kikawaida hivi nyinyi hapa wote mlioko hapa, Mwamba dada yake huko hapa, Johnny Joko, unaitwa nani mama?
Calypso.
Nyinyi wenyewe mshapiga game nyingi tu, mmejirekodi. Mshajirekodi.
Lakini Masanja, nikuulize tu.
Hapana.
Ulivyoona ule bounce umezidi pale lakini kwenye video.
No, mi point yangu ninachozungumzia kitu kimoja bila hata kuangalia. Yani mimi kwa mfano saizi nikiona video yako dada, video yako yani nakuonyesha cha kwanza kabisa sitaki kwanza, yani cha kwanza kabisa sitataka kwanza kuelewa kama hiyo ni yako kwanza mpaka itakapothibitishwa kwamba ni wewe, kwa sababu chochote
Ya Aria sasa.
Mm.
kinawezekana kwenye maisha haya.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Au kuna ile video ya kwanza ilitokeaga pia yule mdada mwingine sijui anaimba hivi sijui na nani.
Umeziona nyingi, umeziona nyingi.
Nyingi nimeziona hivi mwanangu.
Nakubali.
Kwenye Instagram yangu na followers 3,100,000.
True.
So hao watu wakitupia tupia mavitu alafu mimi nisione nitakuwaje?
Maana yake nini?
Na kama mchungaji smart lazima unajua kila kitu kinachoendelea ili tuweze kuviombea, okay?
Mm-hmm.
So sometimes unaweza kuona nakatisha sehemu, sio kama napenda kwenda hayo mazingira, lakini naenda ili nipate vitu vya kuviombea, okay?
Yeah. Yeah.
So cha kwanza ambacho nasemaga mimi sitakagi kuamini kitu just wait kwa sababu nakiona hivi nianze kuamini, no, lakini baada ya kukichunguza ndio tunafuata hapo kuamini.
Sawa.
With me has billion. Has billion.
Pia yupo.
Oh, of course.
Hivi process za kupata ziliwaje na mpaka akakubali kushoot video?
Unajua mchungaji ni askofu, unaelewa?
Yeah.
So mchungaji na askofu hao watu wako katika kitu kimoja. Umeelewa? Ndio maana unaona kuna mikutano yake mingi pia mimi huwa nakuwepo. So naweza kusema tunawasiliana. Kwa hiyo hata wakati na rekodi sio tu Bishop kuna pia yuko Mwamposa. Umeelewa?
Mhm.
Yuko mpaka watumishi wengi. Okay? So niliwasiliana naye na kama ambavyo najua Bishop mtu poa sana, yani hivyo vitu sio vya kujadili mara tatu. Kaniambia tu njoo, nipo church, nikaenda church, tukasimama. Ndio maana tumekihamishia usawa ule wa Ubungo.
Maeneo ya chache kule.
Kwa hiyo Bishop akachomoka church akaja road, tukakiamsha mwendo.
Sawa, mara ya mwisho kuna tukio au msala ambao kidogo ulipita kwake. You understand? Na wewe ni mtu wako wa karibu.
Yeah, of course anajua. Yeah.
Ulimcheki kwenye simu au cha mwisho kuongea naye ilikuwa ni nini?
Kama ambavyo unajua story ilivyotokea, kwanza unaona mimi sikuwepo mjini, okay, safarini, na hata hiyo story pia inavyotokea sikuweko mjini, lakini niliona hayo matukio, na cha kwanza kabisa ambacho baada ya kuona hizo picha, cha kwanza kabisa tu nilivyoona hizo picha nikajua kwa vyovyote vile askofu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Cha kwanza kabisa nilichojua, askofu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo.
Au kuamini?
Yeah?
Au kuamini kabisa.
No, yani hiyo sio tu kuamini, kutoka uhakika wa 100% askofu hawezi kufanya kitu cha namna hii. Yani askofu hawezi kujirekodi. Unaelewa?
Mm.
Sijui akifanya vitu vya namna hii. Ingekuwa ni mtu mwingine ya mtaani nini, ningeanza kuanzia hapo kuelewa, lakini nikajua askofu hawezi kufanya vitu vya namna. Na bahati nzuri yeye mwenyewe akatokea kesho yake akafanya press akasema of course hiyo sio mimi, inawezekana kuna kitu kimefanyika hapo, watu wamefanya vitu wanavyojua wenyewe. Sasa kama ambavyo unajua watu kibao wanakuwa na maelimu ya kufanya vitu fulani fulani, so mtu anaweza kufanya chochote.
Mm.
Kwa hiyo binafsi mimi pia nilivyoona hiyo sikujisikia poa, kwa sababu of course naanza, kwa nini kama mtu ana idea ya kubadilisha mavitu, kwa nini asibadilishe watu wa kawaida basi?
Mm.
Unaelewa? Unavyokuja kubadilisha sura au kumweka sura ya mtu kama askofu, wakati unajua kuna mamilioni ya watu wanamfuata nyuma, maana yake nini? Yani unataka kuondoa trust ya watu kwake ili wewe ufaidike nini kutoka kwenye. So haikuwa nzuri, nilijisikia vibaya na nilimtumia message kwamba okay, of course nimesikitika pia kwa ajili hiyo, lakini nikamwambia tuko pamoja, tunaendelea kumwombea.
Okay.
Masanja, nilikuwa nataka uniweke sawa sehemu moja. Unasema kwamba unaamini yule sio askofu, sio?
Ndio.
After you saw the video. Perhaps labda ulipata nafasi ya kuelewa ile teknolojia ambayo ilikuwa imetumika. Labda kwa mimi ambaye sijui teknolojia, ningependa unieleweshe as in to why unafikiri yule sio askofu.
Okay, cha kwanza niseme tu kwenye kupitia social media tunaona vitu vingi.
Kwenye mic.
Okay.
Yeah.
Kwenye social media tunaona vitu vingi. Ngoja nikupe mfano mzuri. Kuna dogo mmoja anafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mambo ya comedy, anaitwa J Mondi.
Yes.
Ukipita kwenye page yake unaonaga vile ambavyo sometimes kuna picha moja ameposti, Zari amekaa sehemu hivi alafu kichwa kilichomhagi Zari cha J Mondi.
Mm.
Okay? So mimi nikiona vile, mimi I know nothing kuhusiana na mambo ya IT.
Ile si picha, sasa kitu tulichokiona ni video.
Kama picha imewezekana, video inawezekana, kwa sababu picha na video zote maisha yake ya moja kwa watu wa IT.
Yeah.
Okay? So they can do anything. Yani mimi sina mjadala kwenye hiyo. Unless otherwise kwa sababu issue iko polisi, then wakiprove kwamba no, hii haijaeditiwa, tutajua cha kusema kuanzia hapa. So far chochote kinawezekana, yani kubadilishika vile inawezekana kabisa.
Okay. Okay, sawa.
Sawa, mimi nimefurahi kuona Masanja ameliongea kama mtu wake wa karibu.
Mm.
Kishujaa yani.
Mtumishi.
Yeah, this is real.
Of course. Yani kwa sababu hivi unajua kabisa, yani kikawaida hivi nyie hapa wote mlioko hapa, Mwamba dada yake huko hapa, John Joko, unaitwa nani mwana?
Calypso.
Nyinyi wenyewe mshapiga game nyingi tu, mmejirekodi. Mshajirekodi.
Lakini Masanja, nikuulize tu. Wewe ulivyoona ule bounce umezidi pale lakini kwenye video.
Hapana.
No, mi point yangu ninachozungumzia kitu kimoja bila hata kuangalia. Yani mimi kwa mfano saizi nikiona video yako dada, video yako yani nakuonyesha cha kwanza kabisa sitaki kwanza
Ya Aria sasa.
Aria.
yani cha kwanza kabisa sitataka kwanza kuelewa kama hiyo ni yako kwanza mpaka itakapothibitishwa kwamba ni wewe, kwa sababu chochote kinawezekana kwenye maisha haya.
Mm. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Au kuna ile video ya kwanza ilitokeaga pia yule mdada mwingine sijui anaimba hivi sijui nani nani.
Umeziona nyingi, umeziona nyingi.
Nyingi nimeziona hivi mwana.
Nakubali.
Kwenye Instagram yangu na followers 3,100,000.
True.
So hao watu wakitupia tupia mavitu alafu mimi nisione nitakuwaje?
Maana yake nini?
Na kama mchungaji smart lazima unajua kila kitu kinachoendelea ili tuweze kuviombea, okay?
Mm-hmm.
So sometimes unaweza kuona nakatisha sehemu, sio kama napenda kwenda hayo mazingira, lakini naenda ili nipate vitu vya kuviombea, okay?
Yeah. Yeah.
So cha kwanza ambacho nasemaga mimi sitakagi kuamini kitu just wait kwa sababu nakiona hivi nianze kuamini, no, lakini baada ya kukichunguza ndio tunafuata hapo kuamini.
Sawa.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.